Ya, nilikuwa nikikaa kama hata hapa chemba hapa, nikikaa chini ya mti sitaki vurugu. Najitumia kwa kuwa wenzangu hawapo, wameenda makazini.
Kwa hivyo unatumia hapo hapo chini ya mti.
Chini ya mti kama nikianza saa 10 ya mchana hapo inavyonoga na niko nakunywa maji inavyonoga.
Na hivyo na pombe ukisema unalewa inakupiga hapo hapo chini.
Inanipiga. Bahati nzuri hivi miti imepunguza majani. Ya mtu alikuwa akipita nioni. Hapo ilikuwa kama vile kujihatarishia maisha yangu.
Yaani ulikuwa unafika kipindi unakunywa, yani ukinywa pombe unalewa, unalala chini ya miti hadi watu wanaopita wasikuoni kabisa.
Hiyo sio siri ndugu yangu.
Ya, kama ilivyo ada, naitwa Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Imenipendeza tena kuja kukutana na Juma. Habari za saa hizi brother Juma?
Ni nzuri ndugu yangu.
Kweli eh?
Kweli.
Siku hizi mbili tatu, sijui maendeleo ya familia hapa unapoishi anasemaje?
Maendeleo ni mazuri.
Kweli eh?
Ya.
Asante sana. Mungu anasaidia vipi, kila kitu kipo vizuri?
Mungu anasaidia vizuri sana.
Okay.
Ya, kwa ajili Mungu ndo muweza wa kila jambo.
Asante sana. Okay, kwa machache kidogo ambayo tungependa kuja kuongea na wewe siku ya leo. Cha kwanza Juma, ningependelea kufahamu hapa unapoishi panaitwaje hapa? Kwanza siku ile nilishindwaga kuuliza vizuri. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Brantway.
Okay.
Branway.
Branway?
Yep.
Okay, vizuri sana. Okay, Juma ni mkazi hapa Branway. Branway ni mtaa fulani ambao uko hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green hapo. Ukifika Branway utamkuta Juma. Hapa ndipo anapoishi mtu mzima Juma hapa. Okay, Juma, ni kwamba tumependa kuja kuuliza kuhusiana na mahojiano yale ambayo tuliweza kufanyaga na wewe juzi. Mahojiano yale uliyapokeaje bala kuja kujikuta kwamba upo mtandaoni nini? Sijui kama kuna lolote ambalo umejifeel tokea siku ile hadi leo hii.
Ya, yale mahojiano nilikuwa nimeandaaga kiroho.
Okay.
Ya, kwa ajili miezi inavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kusonga. Sirudi utotoni bali naendelea kuwa mkubwa na sijui mwisho wangu ni upi.
Okay.
Ya, niliyafurahia mimi, sijaona baya lolote lile.
Okay.
Na nimejifunza tu mengi kutokana na ile video ambayo nimeiona. Imenifungua baadhi ya vitu vingine ambavyo ningevisahau. Na si vizuri kwangu. Yaani imenibadilisha niachane na mambo fulani, nikae kwenye mkao fulani hivi. Yeah.
Ya, kuna baadhi ya comment ambazo zimeweza kuandikwa kwenye video hile baada ya sisi kuweza kuupload ile video kwenye YouTube. Kuna baadhi ya comment, wengine wanasema Juma, wengine wanasema kweli Juma leo hii ameshakuwa hivi, kweli Juma hivi. Natumaini wengi sana waliweza kusikitishwa na ile hali ambayo wanakuja kukuona Juma umeshakuwa tena unaendelea masuala ya pombe, walihisi ya kwamba ulivyotoka kule kambini labda huku utakuja kubadilika. Walio wengi ni kama vile walipokea taarifa ile kwa maumivu makali sana. Sijui Juma, unaweza ukawaambiaje wale watu ambao wameshangazwa na ile hali? Kuna hali yoyote ambayo unaenda kubadilisha au kuna uwezekano wa wewe kuendelea na hiyo hali ambayo tumekukuta nayo?
Okay ndugu, ile hali imebadilika na nikaona niache kumbukumbu kunihusu mimi. Na ni jambo ambalo nimelitarajia kwa muda mrefu. Lakini kadiri ya siku zinavyoenda nikakuja kukumbana na wewe kama vile ndugu yangu. Ile kitu nilikuwa nimesha approach. Na kipindi nimekuona nikatafuta sasa ile kumbukumbu yangu ili nisimulie, na nishaisimulia kwa walionisikia walinisikia, ndugu na wapendwa. Yaani nitaka kuambia tu kama umeangalia mtazamo wangu mimi wa siku ile na wakiwa wamehuzunika. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaotumia kama kinywaji aina ya pombe, sigara, Viper, ningependa waache. Kwa kuwa mimi nimeelekea kuacha na nishaacha, yani kiufupi.
Oh.
Yeah.
Okay, yani Juma leo hii unapenda kutuambia kwamba Juma unaenda kuacha pombe na Viper yote unaenda kuacha?
Nimeacha toka siku ile, na ambaye atataka kushuhudia zaidi atakuja kunitembelea katika mtaa wangu wa Brantway. Yaani mimi ni mtu maarufu hapa Brantway kutokana na mambo ambayo nilikuwa nikiyafanya ambayo haridhishi familia zangu, ndugu na watu baadhi wanaonifahamu. Zile tabia zilikuwa ziwaridhishi, nikaona basi niwafahamishe ili waje kunitembelea mara kwa mara, watanikuta niko kama hivi ulivyonikuta kwa siku ya leo.
Asante sana. Wewe ndugu Ndugu mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi hichi. Kwanza shukrani sana na pongezi sana kwa kuweza kutupatia macho na kuweza kutenga muda wako kwa ajili ya kuweza kusikiliza haya mawili matatu tunayoenda kuongea na Juma. Na pia Juma ameweza kufunguka mazito sana. Amesema ya kwamba cha kwanza ameshukuru media ya BG Online TV kwa kuweza kuja kumsogelea, kwa kuweza kuja kuongea naye, kuja kujua mawili matatu ambayo Juma anayoyaishi, na leo hii amekiri mbele ya watu na kusema kwamba anaenda kubadilika. Amesema ya kwamba sisi tumeenda kuchangiza pakubwa sana kubadilika. Sasa hatutokuwa tayari kukubaliana tu na Juma kimaneno. Juma tutaendelea kukufuatilia na kivitendo pia. Sawa, ili tuone kweli Juma umebadilika au vipi. Lakini unahisi ya kwamba itakuwa rahisi wewe kuacha pombe na vape? Kwa sababu sio jambo jepesi sana kuacha hivyo vitu.
Okay, hilo jambo ni rahisi sana. Kwa ajili navyozidi kuangalia movie zangu hizi, hayo mahojiano, kuna vitu kama mahojiano yangu ya kwanza, kuna vitu ambavyo nimeviona pale kutoana na maneno ambayo nimeyaongea vimenigusa. Laiti ningekuwa ati siko na vifuatilia kwenye TV au kwenye simu, ningesahau na nisingejua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Kwa hiyo nitaweza, kwa ajili nitakuwa niko na kumbukumbu katika mikono yangu kama vile kwenye simu.
Sawa. Okay, Juma, tunaishi na wewe na tunaongea hili. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana hapa Marekani, sawa? Unahisi ni kitu gani ambacho kinakuumiza? Unahisi ya kwamba labda twende, okay, kumrazi tuseme ya kwamba pale ambapo unaona watu ambao wamekuja nyuma yako hapa Marekani, sawa? Watu ambao wamekukuta hapa Marekani, watu ambao mlikuja nao pamoja, uliowakuta hapa Marekani, mara asubuhi wanakuacha wanaenda makazini, wewe unabaki pale. Unahisi ya kwamba na hicho pia kimechangiza sana kuweza kukusababisha uweze kubadilika?
Hicho ndo mama, sio baba hicho.
Hicho ndo chanzo kikubwa sana.
Ndo mama huyo sasa.
Kuona wenzako wanaenda kazini, wewe unabaki nyumbani.
Nabaki. Hicho kitu kimenifanya hata mwili upungue. Nikihisi labda kipindi cha nyuma nilivyokuwa nikitumia pombe, nahisi labda sintokuwa na mawazo, kumbe ndo nazidi kuchanganya kichwa.
Okay.
Kwa hiyo na pombe tena pia kuliko ni inishawishi eti nipate kazi, inanizubaisha, wenzangu wanaenda kwa ajili, mi nabaki nipo maskani nimechili tu. Yaani hicho kitu vyote vimechangia.
Kweli, eh?
Yeah.
Vizuri sana. Na pia wengine wanaweza, mimi kiupande wangu naweza nikasema kwamba pia baada ya kuja kuona mzigo wa watoto ulionao, kwa sababu siku ile ulituambia kwamba una watoto wanne Afrika na watoto wawili Marekani. Sawa? Hivi ambavyo haufanyi kazi, unahisi wale watoto kule wanaambiwaje kuhusiana na baba yao?
Kwanza watoto kama sasa hivi nishakuwa na watoto wakubwa. Baadhi yao wawili wanajua baba yao yupo hapa Marekani. Mwisho wa siku hawatopenda kumjua baba yao na hawatopenda kumsogelea baba yao. Kwa ajili baba yao ana nguvu, nguvu ni pesa. Inatakiwa na watafutie pesa, na wenyewe wako nasema baba leo amenitumia pesa $500, $1,000.
Okay.
Ah, kumbe niko na baba, hata nikitaka kuendeleza masomo yangu mbele nitaendeleza. Kwa ajili mama ana watoto wengi, lakini baba najua kupata kwake elimu na ndo kupata kwangu mimi mzazi wake. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wao wa kula jasho langu.
Kweli, eh?
Yeah.
Asante sana, mnaendelea kumsikiliza Juma hapa. Sasa Juma, ni kwamba hapa kuna baadhi ya ndugu ambao wanaishi hapa Marekani, ni ndugu zako kabisa, ndugu wa karibu. Siku ile uliweza kutuita, siku ile uliweza kuhesabia, sawa? Siku ile uliweza kuhesabia ndugu ambao unahisi leo hii hawakupokei tena vizuri kwa sababu ya hali ya pombe 1 2 3. Uhakikishie ndugu ya kwamba hiki unachokiongea Juma ni swala ambalo lipo kweli.
Okay, wale ndugu zangu, mimi siwezi kuwaelezea mengi, ila wataona matendo yangu.
Waangalie. Okay.
Watasema Victory huyu. Wengine wataniita Juma huyu, wengine wataniita Baba Hamisa, Baba Umari, Baba Johnny, Baba Devi. Hapana, si yeye. Hii ni photocopy. Hicho kitu, hayo matendo yangu hayo ndo ataamini ni kweli, na mwenendo wangu ule ndo utakao waongoza. Yani mwenendo wangu ndo watautazama, watatazama tena roho yangu. Naweza nikaona mwenendo mzuri, kumbe roho ni mbaya. Ya, mwenendo unaweza kanyoka, roho iko safi.
Okay.
Yep.
Vizuri sana. Huyu ndo Juma huyu. Ameenda kusema kwamba hatokuwa mwingi na maneno, aiza mwingi wa maneno kwa ndugu, bali anawaachia ndugu waweze kutizama Je, kuna mabadiliko yoyote kwa Juma? Aidha hakuna mabadiliko? Ndugu yangu huyu hapa ni Juma. Ila Juma, unahisi kwamba pombe ambazo unatumia unahisi kuna mkono wa binadamu ambao umechangiza, au tuamini lile ulilotuambiaga kwamba ni starehe tu ambayo inakuwaga inakupelekea?
Sio starehe, ilikuwa kama vile upungufu na yani upungufu wa kutokujielewa. Ya. Kwa jiko na wengine watu wanaotumia pombe wanajielewa vizuri. Ukiona kama kitu akikupeleki kwenye mwenendo mzuri, cancel. Lakini wengi walikuwa wakinishauri hivyo, ni pombe. Ona vile ulifanya kwa ajili ya pombe, umepoteza simu ngapi hapa, umepoteza hela ngapi, umepata hela hivi vitu vingi tu. Ina maana mi pombe imenirudisha nyuma kiuchumi. Ya. Sioni faida yake.
Okay, na tokea uanze kunywa pombe hapa Marekani, ni kitu gani cha thamani ambacho umeshakipoteza kisa pombe?
Nishapoteza vitu vingi vya thamani. Cha kwanza kazi, ndio kitu cha thamani kwangu. Cha pili pesa, simu na kadi benki na vitambulisho baadhi. Mpaka hivi nimeapply vitambulisho vingine vipya hapa na Mungu amesaidia, vimekuja vyote, viko makini.
Kwa hivyo leo unatuambia kwamba unaenda kutafuta kazi.
Na ndio maana umenikuta pale nikisubiri gari, vitambulisho vyote.
Oya, ukweli wa mambo ndo huu hapa Juma.
Yani, unaweza kaenda kuna kazi, watakuomba social security, ID,
Okay. Na social security Hii hapa ni social Juma Omari, okay.
Hivyo vyote.
Hii hapa ni employment card, employment authorization.
Kwa muda huu.
Okay, Juma Omari. Okay, hapa ni ID Juma Omari, kadi ya matibabu. Vizuri sana. Mimi kiupande wangu naenda naamini ya kwamba Juma unaweza ukaingia kwenye mabadiliko. Sasa na tuongelee hata hili lingine. Pombe pia ilikuwa imeshakupelekea kweli Juma uliwe kulalaga nje kisa pombe?
Ya, unajua pombe ikikukumba sana. Unaweza kwa jini nilikuwa nikitumia pombe kali. Pale ninapokuwa nimetumia nimeketi hivi tunatafuta kimvula ambacho kina utulivu. Kwa juu public ni kitu tofauti na wewe unavyotumia. Unaweza kutumia vibaya, ukasikia watu wanakuambia mapema tu. Toka mazingira, askari akipita hapa unaweza kaenda sehemu pabaya. Kwa hiyo unaona kama mandhari ya miti ya nilikuwa nikikaa kama hata hapa chemba hapa nikikaa chini ya mti sitaki vurugu. Najitumia kwa kuwa wenzangu hawapo, wameenda makazini.
Kwa hivyo unatumia hapo hapo chini ya mti.
Chini ya mti kama nikianza saa 10 ya mchana hapo inavyonoga na niko nakunywa maji inavyonoga.
Na hivyo na pombe ukisema unalewa inakupiga hapo hapo chini.
Inanipiga. Bahati nzuri hivi miti imepunguza majani. Ya mtu alikuwa akipita nioni. Hapo ilikuwa kama vile kujihatarishia maisha yangu.
Yaani ulikuwa unafika kipindi unakunywa, yani ukinywa pombe unalewa, unalala chini ya miti hadi watu wanaopita wasikuoni kabisa.
Hiyo sio siri ndugu yangu. Angalia hapa kwetu Brantweg si miti ilivyo. Ya, unaweza kaenda kujificha. Unajua leo ni Ijumaa. Ya, Ijumaa si unajua magari ya kimaskari inakuwa mengi njiani. Hiyo hatua naenda kujificha, lakini kama so Ijumaa weekend unaweza kaingia zako hata ndani unapiga mdogo mdogo. Unatulia sasa na ndani wanaepuka ile wewe, unajua nyumba moja iko juu wengine iko chini. Hautotaka kukaraisha wenzako watu. Yaani hicho kitu akipendezi kwa wale ambao akiendani nao. Yeah.
Okay. Pole sana kwa kuweza kulala nje kwa ajili ya pombe. Pole sana brother, umepitia mengi sana. Sogea kidogo huku. Pole sana, umepitia mengi. Okay, ushauri kwa vijana wale ambao wanaendelea kutumia kinywaji ambacho wewe leo hii unasema ya kwamba unaenda kukiacha, unaweza ukawashauri kitu gani?
Kwa shauri nitawashauri, lakini siwezi nikawashauri yale ambayo yako moyoni mwangu. Yaani kiufupi tu watazame mwenendo wangu. Mbona ule rafiki yetu alikuwa anakunywa? Lakini sasa hivi mbona amebadilika? Amekuwa tena handsome boy. Lakini kipindi na kunywa, kwa chuma chakavu bro.
Kweli. Kipindi unakunywa ulikuwa chuma chakavu.
Chuma chakavu. Nikisema nikunywe, nilikuwa sitaki kuacha pombe yani mezani. Mpaka nimalize, na machupa yetu nakuta ni mabampa yako hivi. Tena pombe kali sana. Ya, ni kwa ajili nishavitupaga vyote hivyo. Ningekuonesha hata mfano wa hayo machupa wanayojua angesema ndo maana. Ya. Wangeshangaa kusikia ati Juma ameamka chini ya mti. Hakulala ndani leo. Ndo nasikia wengine walikuwa wakisema eti Juma analala nje. Silalagi nje.
Yeah.
Vizuri sana, ulikuwa nami Nicholas Zegriti, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, na leo hii tunapiga story na Juma. Tunaendelea kulonga naye hapa. Juma anaendelea kufunguka na amesema ya kwamba anaenda kuacha pombe, anaenda kuacha kuvuta vape, na moja kati ya vitu ambavyo amesema pombe hapa Marekani vilivyo, yani vitu vya thamani alivyovipoteza, pombe imesababisha Juma akapoteza kazi. Ukiachilia mbali na kazi, simu. Leo hii una simu?
Ya, simu yenyewe ilivunjika tena ndio ipo ndani.
Ya, hata simu yenyewe ndo hivyo imevunjika kisa hiyo hiyo pombe, sawa? Okay, ukiachilia mbali na hivyo, kuna labda hata na baadhi ya vitambulisho alikuwa ameshapoteza kwa sababu unaona hapa kuna vitambulisho vipya hivi.
Yeah.
Sawa? Sasa imagine maisha hapa Marekani unafika hadi stage ya kupoteza vitambulisho kisa pombe. Ndugu yangu, pombe sio mbaya, ila Juma anasema ya kwamba unywaji wa pombe ndo mbaya. Pombe sio mbaya, ila unywaji wa pombe ndo mbaya.
Yeah.
Na sio vizuri sana kuendekeza pombe aliyakuwa unajua ya kwamba haujamiliki kipato, haujawa na kipato ambacho unasema ya kwamba hata usipoenda kazini pesa ulizonazo ndani zitakukizi.
Zitakukizi. Yeah.
Kama haujafika kwenye stage, achana kwanza na pombe. Wengine hapa pombe tulikuwa tunazitumia, wala wanaomfahamu Nicholas, pombe nilikuwa naimwaga. Pombe nilikuwa naimwaga.
Okay, katika holi hapo hapo tena. Najikuta nadharaulika na mtoto ambaye nilimlea ameninyea.
Anakudharau.
Ananidharau kisa ana drive, anamiliki pesa. Nikiangalia hicho kitu kinanipatia imagine fulani hivi.
Pombe ilikuwa inaanza kukuletea dharau kwa watu.
Yaani so mpaka hivi dharau bado zipo. Kwa ajili wananiona hizi siku Juma natembea vizuri, mara yuko mazingira mazuri. Ni kwa jina mimi nataka kujikomboa mwenyewe, nisitegemei mtu anikomboe.
Okay.
Na kwa wale wengine wanaoona pombe inawazidia damu, waniige basi, na wakitaka kuniona wafike Brantway apartment 9979 apartment H.
Okay.
Ya, watanipata.
Unaona Juma hadi amewatajia address yake pale. Amewatajia address yake kwa wale ambao wanapendelea kuja kuona mabadiliko ya Juma. Amewaambia anaishi hapa Brantway. Fika Brantway uje kushuhudia
979 apartment H. Yeah.
979 apartment H. Ina maana kwamba anapatikana kwenye mlango wa namba H pale. Sawa, ili kuja kushuhudia mabadiliko ya Juma, fika hapo. Na Juma tunakuhakikishia kwamba siku yako ya kwanza kwenda kazini, sawa, tutakuwa na wewe. Tuone Juma namna gani alivyoingia job na alivyotoka job.
Na
Alafu uje kutuambia ni utamu wa maisha gani ambao umeugundua pale mtu anapokuwa anafanya kazi. Heshima ya namna gani ambayo utakuja kuipata.
Wataniogopa kwanza.